Ndondo Cup 2018, washtue wana.
Ndani ya uwanja wa Bandari. Leo ndio ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wapenzi wa soka na mashabiki wa Ndondo Cup. Siku ya fainali ndio inafanyika leo, siku ya Jumapili. Nyumba ni Choo. Tumekuja kunyapia nyapia na kuzungumza na mashabiki wa timu hizi. Swala zima la kuwa na vyoo bora, lakini pia swala zima la ushabiki na timu zao. Wao wanachukuliaje mpira wa leo, utakuwaje, nani anachukua ubingwa, wanajiamini vipi katika timu zao, lakini pia wanajiamini vipi kwenye maisha ya kisasa na kuwa na vyoo bora. Kuwa na mimi Mwombeki, tuweze kusikiliza shamla shamla za mashabiki kutoka eneo hili hapa na wao pia wanasemaje. Karibu sana, tuwe wote, tusichukulie poa, nyumba ni choo. Bwana, tulikaa na Kivule wiki iliyopita ile, walijitamba sana kwenye swala zima la maendeleo kwamba wao wameendelea na leo wanachukua ubingwa. Hivi ni kweli Kivule wanaishi kisasa kuliko Manzese?
Kule kipindi wanakuja mjini, picha yenyewe walikuja kupiga kwa daraja la Manzese ndo wakaenda Kivule.
Maendeleo gani? Kivule kwanza kuna maendeleo. Kivule kuna maendeleo.
Utaeleza nini?
Wewe Manzese na Kivule wapi kuna maendeleo?
Hao washamba.
Kwenye usasa tuko vizuri?
Tupo vizuri.
Na mimi naona watu wamependeza kama hivyo, wanaenda na vitu vya kipenzi kibaharia, au sio? Lakini kuna Manzese kwenye swala zima la vyoo pakoje?
Kila sehemu ilo swala vyoo lipo kila sehemu hadi Masaki.
Sasa nyinyi mmejitamba sana, mnaishi kisasa, mna maendeleo, si mna daraja, vyoo vinawaangusha kwa sababu kama huna vyoo bora wewe uishi kisasa. Tunafanyaje sasa tuishi kisasa?
Vya vyoo kila sehemu lipo. Kivule watu wachimbia pipa chini ujue. Nyumba zote. Wewe unalijua hilo?
Ndio nataka tujue sasa. Hii tuna maendeleo lazima tubadilishe.
Unajua, subiri kwambie, maisha ya zamani walikuwa wanaishi wazee, sawa? Sisi tunakuwa, utandawazi unakuwa, tunapata elimu, tunaboresha.
Hebu waambie wakazi wa Manzese jambo moja tu ili waweze kujenga vyoo.
Nataka niwaambie kwamba vijana wa Manzese au watu wa Manzese kwamba tusiishi kizamani. Tusiishi kizamani, tujiboreshe vyoo vyetu kwa sababu kama sasa hivi tushaingia kwenye Ndondo Cup hii hapa, tushajulikana sehemu kubwa, kwa hiyo inabidi tuboreshe vyoo ili mradi tuende kisasa zaidi.
Kutokana na kuongea maneno matamu, wanakula t-shirt yao hii. Manzese usichukulie poa! Manzese usichukulie poa! Wamesema wao wanaishi kisasa kuliko Kivule, wao wana madaraja, wana magari, wana nyumba nzuri, wana vyoo bora. Nyinyi hamna vyoo bora.
Manzese wapangaji, Kivule ndio sisi wenye nyumba, umesikia?
Je, hata leo aje?
Umeiona Kivule wanacheza mpira Ulaya, ione Kivule.
Wanacheza mpira Ulaya. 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 Unawaambiaje watu ambao wanaendelea kwa mambo mengine lakini kwenye swala la choo wanaacha, wanakuwa nyuma? Unawaambiaje watu hao?
Warudi kwenye vyoo bora.
Wadada kama wewe wapo hivyo, wanavaa vizuri, nywele za gharama, nguo za gharama kama hivyo, alafu unakuta wengine hawana vyoo bora. Wewe unaonaje hao?
Na washauri watumie, waende wakati, yani kama Kivule tulivyokuwa hapa unatuona vyoo vyetu vilivyokuwa bora, la nyumba choo.
Bwana, sasa hivi inabidi tuishi kisasa. Choo chako sasa hivi watu unaambukiza maambukizi ya ovyo. Kuna maambukizi mengi kuhusu mambo ya kinyesi. Nyumba ni choo. Muhimu, nyumba ni choo. Ukiwa na nyumba choo ni choo chako kizuri, yani una uwezo, yani hata mtu akaja kwako akaomba choo. Mimi nilikuwa nakaa sehemu moja Manzese, nilikuwa nakaa Manzese Migombani kwa. Kuna sehemu moja nilienda kufanya kazi, niliamua choo niondoke. Kutokana na nini? Kile choo hakukunivutia.
Bwana, yani ulienda sehemu ulikuwa unafanya kazi, choo kikawa kibovu.
Nyuma. Sikuwahi yani hata mavi alirudi nyuma.
Ulikuwa uwezi kabisa kwenda kujisaidia.
Yaani pale Manzese Mgombani, yani niliamua ni mavi yenyewe alirudi nyuma. Choo kile kibovu.
Sasa watu waishi kisasa wanavyojua wao, wawe na barabara nzuri, wawe na magari mazuri, wawe na nyumba nzuri. Kama hawana vyoo nawaambiaje?
Yaani hao hawajaishi bado. Hawajaishi kisasa.
Eh bwana, unavyoona nyumba choo. Ndugu yangu, ulikuwa unasema wasotu wanaoishi kisasa alafu hawatumii vyoo bora wachafu. Kwa nini unawaambia hivyo?
Hasa kama unakuwa smart boy au sio? Au mwanamke unapendeza unavaa dela au sio? Alafu chooni kwenyewe unaenda kunya, unakunya mavi yakidumbukia unaruka. Inakuwaje sasa? Umeelewa? Inakuwa sio po? Inabidi nyumba ni choo na mwanamke mzigo.
We. Sasa sikia ngombe. Watu ambao mara nyingi wanaonekana hawajali swala zima la vyoo ni watu ambao wanaojifanya wasela nini na nini. Wewe nikiona mwanangu uko smart na ile umewaka. Watu kama nyinyi mara nyingi wanaonekana kwamba hawajali vyoo, wanakunya popote, choo hata kiwa kibovu wao wanaenda kujisaidia. Kuna ukweli gani kwenye swala kama hilo?
Kwanza siku hizi masela wasafi. Masela sio wachafu. Masela watanashati na wanaenda na wakati.
Niambie.
Masela bwana, ukisema masela wanaishi katika mazingira ya vyoo mabovu, nitakukatalia. Masela wanaishi katika vyoo vizuri, masela wanajielewa.
Sasa na wanaishi kisasa masela.
Wanaishi kisasa.
Sasa kitu kimoja mimi nakusema, masela wote wanaotuangalia hapa na wanaotuona, wana kawaida wakishafanya vitu vyao wanajifanyaga bwana mimi popote najisaidia. Unawaambiaje hao masela wanaotaka kuishi kisasa, wanatuharibia sisi masela tunaishi kisasa? Unawaambia hapa, hao masela nyinyi mnaishi kisasa. Kuna masela bado wanaishi kizamani wanaleta usela mavi, si ndio? Nyinyi mnawaambiaje hao masela ambao hawatumii vyoo bora wanawaangusha masela wengine wanaoishi kisasa?
Bwana, masela wote mimi nawashauri watumie vyoo bora na waishi kisasa, wasiishi kizamani.
Eh bwana masela tumesikia? Tusichukulie poa!
Nyumba ni choo!
Tusichukulie poa!
Nyumba ni choo!
Mwenyekiti wa Manzese, swala la mpira leo mmeshinda, si ndio?
Sawa sawa.
Hongereni sana.
Asante.
Kwenye swala la vyoo vipi, mnaweza mkashindana na Kivule?
Vyoo.
Kuwa na vyoo bora.
Kuwa na vyoo bora sisi kwanza tuna uwanja wa nyumbani tunaita Kines. Tunashukuru nyumba ni choo wametusaidia, wametuboreshea choo na Kinesi safari hii mashindano yamekwenda tofauti na miaka iliyopita. Watu wamejisaidia vizuri, vyoo vizuri na kila mtu anajiridhisha akienda chooni.
Unawaambiaje wana michezo ambao hawazingatii kuwa na vyoo bora? Wananunua njumu vizuri, jezi nzuri, lakini viwanja vyao vya michezo havina kabisa vyoo.
Kwanza ni hatari kwa mwanamichezo. Kwanza sasa hivi kama huna choo kilichokuwa bora unakaribisha maradhi. Na pia kama tulivyosikia kauli mbiu ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwanza ni usafi, lakini usafi kwanza unaanzia chooni, kisha ndo unaingia ndani ya nyumba. Sasa choo kichafu, nyumba nzuri itakuwa haileti maana. Kiwanja kizuri, choo kichafu hakina maana. Kwa hiyo mimi nawashukuru watu wa nyumba choo wametusaidia sana kwenye viwanja vyetu.
Sasa unaliongeleaje swala la kuwa na vyoo viwanjani?
Ni jambo la msingi sana, ndio maana hata shirikisho linasisitiza sana kuwe na vyoo, na sisi ambao tumetoka vijijini tunajua sana kero na matatizo watu wanaweza kuyapata kama hawatakuwa na vyoo.